Mimi ndio mtoeule sasa, watanikoma mwaka huu. Hivi vifaa nitaanza kulala navyo, kwa sababu watu wakijua tu Bwana Mashati amepewa cheo lazima wamfatefate na watataka kuniua. Kwa hiyo hivi talala navyo, sio na shida, sawa?
Sawa.
Eh.
Alafu kwa nini Bwana Omari aliamua kuhama na wanawe?
Wala sijui, kwa sababu ilikuwa ghafla sana kugura kwake, sikuelewa kitu hapo.
Hii inashangaza sana. Anaondoka bila kukuambia chochote.
Kwani vipi, kuna shida yoyote?
Hamna, wajua ni jirani yetu, tumeishi naye kwa muda na ni vema kama tutajua kwenye wanaishi sasa.
Upo sahihi, lakini kwa sasa naona tuwaache watulie.
Basi sawa.
Kama nilivyotangulia awali, mimi ndio Bwana Mashati, huwa sicheki. Wakicheka watacheka wao, mimi huwaga sichekagi, anachekaga alikufa nzizo. Sawa mke wangu, hivi vifaa na kunolea wewe mke wangu, atakayeleta nyenyenye tu na tibu wanayo. Kwa hiyo wewe usijali, nitakuandalia chako na changu pia, ili tujilinde. Kuna maasidi hawataki tuendelee.
Basi sawa, acha nikuandalie kitu.
Aha, nishajua hicho ni chakula. Nenda ukapike mke wangu, alafu baadaye tutachinja bata. Pesa ziko makao makuu yananilipa sana wewe. Watakoma mwaka huu, watakoma.
Ehe, nipe taarifa binti.
Hamna jipya. Mume wangu pia hafahamu chochote.
Unasema kweli?
Ndiyo, namjua vizuri mpenzi wangu. Hawezi nificha kitu chochote.
Sawa, asante kwa kunisaidia binti. Acha nitaendelea kuwatafuta mwenyewe.
Poa, wala usijali. Usife moyo, utawapata wanao.
Sawa, asante.
Basi sawa, wacha nirudi nyumbani kabla jua kutua.
Sawa, kwa heri.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
This man.
Let the poor breathe.
Habari yako jirani?
Nzuri.
Mbona uko peke yako maeneo haya?
We ni nani kwangu hadi unaniuliza hivyo? Ah, eskele bebe sio lebebe.
Jameni Shem, kwani umenisahau?
Sikufahamu. Hebu jitambulishe.
Mi Malkia,
Malikia? Malikia yupi? Mbona sikuelewi?
mkewe na Omari.
Mke wa Omari? Mbona umebadilika sana?
Maisha tu Shem. Vipi wifi, hajambo?
Hana neno, ni mzima wa afya. Vipi? Mbona ghafla ghafla ndani ya kijiji?
Nilifuata wanangu, lakini kwa bahati mbaya wamehama.
Oh, kumbe walifahamu hilo. Sasa sikia. Unaelekea wapi?
Naelekea gengeni mara moja.
Sawa. We naomba uchanganye kwato.
Mbona ghafla jameni?
Wajua wazungumza na nani? Unazungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki, na kauli yangu huwa haipingwi.
Basi sawa Shem, lakini ningetaka kukuomba kitu.
Kitu gani? Maana naona umeanza kunichefua.
Nataka unisaidie kuwatafuta wanapoishi.
We mwehu nini? Una kichaa? Kwa hiyo waona unazungumza na mtoto mwenzio, sio? Hebu potea hapa. Kwenda. Kwenda.
Shem jamani, mbona umebadilika kiasi hiki?
Shem. Mi shem yako. Wewe mwanamke usinitafutie kesi. Mimi kwa sasa nafanya kazi na makao makuu. We nyamba tu utakipata cha moto.